Alhamdulillah wa salatullahi wa salamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala, amma ba'du. Leo tuko tena Masjid Gofu katika darasa ambayo kwamba iendeleao, na kama tulioeleza jana, ndio darasa mkongwe katika darasa zote, na zahudhuria na wakongwe vile vile na wavulana na watu wa katikati. Ushirikiano mzuri wa kuonesha kwa sisi tusaidiana katika mambo ya dini. Tuko katika Surat Al-Hashr, na jana tukaeleza mipango mingi sana ya Mayahudi, hata wakastahiki jina lao waitwa al-maghdubi alayhi, wenye kukasirikiwa. Maanake mambo yao ni ya kutia hasira hasa. Kinyume cha hawa Nasara wajita wa Kristo, hawa ni adhalina, wamekosea barabara. Ukipata njia kwa shika mkono waweza kuelekeza barabarani, lakini wale hata ukafanya namna gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, law amana bi asharatu min alyahudi la amanat alyahudu kulluhum, law mayahudi 10 tu wakanifuata mimi, basi mayahudi wote wakanifuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshindwa kuongoza mayahudi 10 tu mpaka wakati aliposema hadithini. Wao ndio wamefanya mengi kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakampa sumu. Alipokwenda Khaibar wakamtia chakula sumu ili Mtume afe. Kile chakula kikamwambia Mtume, usinile, mimi nina sumu. Akaitwa yule mwanamke, vipi? Akamba ni kweli nimefanya. Ikiwa ni mtume kweli utaambiwa, na ikiwa si mtume kweli utapumzika sisi na balaa zako. Mtume akamsamehe yule mwanamke, lakini kisha yule mwanamke alikufa kwa ajali yake. Sumu kama ile iliathiri hata yeye mwenyewe Mtume kidogo limwathiri, ile kuweka hapa tu limwathiri. Sayyidina Abubakar aliathirika, ndio akatofika na mengi sana. Na wao hawaogopi kufanya lolote kwa maslaha yao ya Kiyahudi. Kisha baada yake tukaeleza masala al-fai, tukasema kuna al-ghanima na al-fai. Al-ghanima baada ya mapambano, mali yapatikanayo kwa jumla huwa ni ya Waislamu wote. Mali ya ule mtu apiga upendano naye ni yako wewe uliompiga. Wewe na kafiri mmepambana uso kwa uso ukamuua, zile zilikuwa mwilini mwake zote za kwa wewe uliomuua, madili yake, upanga wake, kila ambacho kwa zile za shirika zinakusanywa, zinaitwa ghanima. Ghanima kama ile yagawanywa, wala mwana maghanimtu min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirasuli. Mwenyezi Mungu mwenyewe amegawanya. Katika muujiza Qur'ani, kila kupata pesa hugawanya yeye Mwenyezi Mungu. Ghanima Mungu amegawanya mwenyewe, fai amegawanya mwenyewe, sadaka amegawanya mwenyewe. Kila ibada hote Mtume atuoneshe namna kusali, sallu kama raitumuni usalli, khudhu anni manasikakum. Maana mambo ya pesa hatuaminiki. Mtu utamwona mzuri, lakini ikitokea pesa hubadilika pale pale. Ndugu, baba na mama waweza kukatana, kutozikana kwa sababu ya pesa. Mtu utamwona uko tayari kufanya lolote kwa sababu ya pesa. Wale Waswahili waliposema kwa pesa hazikusilimu, ni kweli hazikusilimu, kwa sababu hiyo tutayari si kufanya jambo lolote. Ndio kila mpango wa pesa utaona Qur'ani imegawanya. Ghanima imetugawanyia na fai pia imetugawanyia, na filhali vitu sampuli moja hizi, ili usione huku wala huku. Pamoja na kugawanyiwa na Mwenyezi Mungu, kumetoka mashekhe wagawanya tena katika zaka, kwamba zaka tusaidie hospitali, zaka tusaidie mashule, zaka tusaidie wagonjwa, zaka tusaidie mayatima. Yatoka wapi haya? Zaka ni fukarai wal masakini, majina yametajika. Mpe mtu kwa jina lile la Qur'ani, kisha mwenyewe kitakufanya hao mengine shauri yake. Usimpe huyu ni yatima, usimpe huyu ni mgonjwa, usimpe huyu ni hospitali, mpe ni fukara, mpe ni maskini, mpe kwa jina lile. Na mambo yale kikaida hayafanyiwi. Hatuwezi kuchukua zaka tukajenga msikiti kabisa, hakuna sherehe hiyo. Asije mtu kapata zaka au zaka tuweke ni mishahara ya walimu. Mwalimu aweza kupewa zaka zake atakachokujaliwa, Ikiwa ni kingi, ikiwa ni kidogo. Wanafunzi wanajitolea kusoma wadakhilia, waweza kupewa zaka zao, chukueni, itawasaidia katika mpango wenu. Tena kusomea dini, si kusomea dunia. Dunia atafuta pesa za dunia saidie. Lakini kumetokea watu, kumekuwa na mipango, kumetengenezwa na chama, zaka zenu leteni hapa, sababu tuna mipango, tuna mashughuli, tutakufanya hivi, tutakuwapa mayatima chakula, tutakufanya hivi. Binadamu sisi mashari sana, tukipangiwa hupangua sisi, na kila mmoja una elimu. Na katika ajabu ulimwengu wa sasa, kila mtu amedhihiri madhara ya elimu. Sarubala mwanachuoni mkubwa, mvuvi mwanachuoni mkubwa, muuzaji makaa mwanachuoni mkubwa, mfagiaji, na hutoa fatwa wote hao. Katika mambo ya kikazi hatukubali. Una redio yako humpelekee mtu yoyote. Una kitu chako kimeharibika, utauliza hodari ni nani? Lakini katika elimu mtu yoyote husema bwana, hili halifai bwana, hili hafaa bwana, sisi hatukubaliani na hili. Nani wewe utakubaliana usikubaliane? Basi kila sehemu ya pesa Mwenyezi Mungu amesimama kutuongoza mna kutoa. Sababu binadamu hataki kutoa pesa, hataka kupata pesa. Na kila njia ya kupata pesa binadamu uko tayari. Uko tayari kupita mahali pote kwa ajili una tamaa ya kupata pesa. Ukiambia toa rubu ushuri katika zaka, huona ni nyingi sana. Utatoa, lakini hutaki mpango wa Mungu. Utaweka watu foleni wakungojee na kitambulisho chao, umuite, mwambie wewe siwezi kukupa zaka, siku moja nilikupa kazi yangu kunifanyia. Wewe siwezi kupata zaka, siku moja nilipita hukuniinukia. Kwa zaka sasa watoa ili kwa heshima yako. Zaka wape wale majina, awe ni yoyote, akupenda hakupendi. Si masala ya kupendana na kuchukiana, masala sehemu ya Mwenyezi Mungu. Ilikuwa zaka wapewe la amilina wala amilina alaiha, wapewe wao wazipange na kuzigawanya. Lakini sasa watu huona kwa hapa amilina hatojulikana yeye, mpaka ndiye ajulikane kwa jina lake. Na mimi nimetoa na siku yangu tarehe fulani, muje mlangoni, mheshimiwa uko ndani amekaa hapo, watu wamepangana mlangoni mpaka onekana imekuwa wengi. Sasa kitoka heshima yake ndio itapatikana, ndio tena atoke asimame tena, we chukua, we fanya hivi, basi ona raha, moyo wako furahi kwa mimi nimetoa zaka na nimejulikana. Ama kumpa mtu kumgawia, itajulikana vipi? Hawezi kujulikana. Amilina walikitoka wakakusanya wakatengeza chama chao, hashir katibi, wakazunguka kila mtu wakamfanya hesabu, wakamtoza zile zaka, kisha wakazikusanya zote, kisha wakapangilia tufanye vipi. Uzuri wa zaka apewe mtu kifayatul umri, ule apewe mwaka huu, mwakani asiwe haja tena kupewa, ndio uzuri wake. Huyu umri alionao aweza kuishi mpaka miaka mingapi? Tumpe nini? Ima apewe kazi ya kumtosha. Kama seremala apewe vifaa vyote vya seremala. Kama mwenye duka afunguliwe vitu vyote mpaka mezani, mpaka kiasi duka liwe limestawi, sio limejaza, limestawi tu. Kama ni gari atafute gari chake, kama ni taxi afanye kazi. Ambaye wewe sasa utapumzika mwaka mwingine, basi ingiliondoka matatizo. Lakini mtu aje kwako ataka zaka, umpe shilingi 1000. Shilingi 1000 ile kitakwenda shamba na kurudi haimtoshi. Atumempa zaka, umemsaidia nini? Kama hakuna umpe kifaa tu sana, mwaka mzima atatumia nini? Kisha ueneze Mbeya, uchache kila Mbeya watu watatu, maskini watatu, mafukara watatu, gharimina watatu, ibnu sabili watatu, fi sabilillahi watatu, wapatikane watatu watatu. Uchache. Ikiwa mali kidogo ndio tena umpe mmoja mmoja. Ikiwa kidogo kabisa, ulama sema afadhali umpe mmoja Anufaike kuliko kuyagawanya, wasinufaike wote. Umpe mmoja anufaike kuliko kunini. Na masala zaka ni magumu sana na yameelezwa na ulamai. Na zaka kwa siku hizi kupasa ni ngumu sana, maana zaka ni kipimo chake ni dhahabu na fedha, si pesa ya Kenya wala Tanzania wala dolari. Dhahabu grama 85 ndio zaka, utajua bei yake ni ngapi. Fedha grama 595 ndio zaka, utakwenda kujulia ni ngapi. Pesa zinahesabia fedha, pesa zetu zote zinahesabia fedha. Sasa itakuwa ni ngapi? Grama 595 tukizifanya itakuwa pesa ngapi? Itakuwa ni juu sana. Hakuna tena masala ya zaka. Mashekhe zetu kwambia ukiwa na shilingi 100 usitolee zaka. Wakati wao kwa shilingi 100 ni kazi. Mmemsikia mama yangu akisema ilikuwa kutoka Lamu mpaka Unguja ni shilingi 5 kwa meli, kutoka Lamu kuja Unguja ilikuwa shilingi 5. Sasa ukimpa mtu shilingi 100 umemfaa sana. Lakini sasa shilingi 5 ukimpa mtoto mdogo hukusukuma nayo. Mpa nini? Fanya nini? Kwanza hakuna kama shilingi 5. Hata ukitaka kuiona huioni. Basi kwa sababu nataka tuwe na nidhamu. Na katika sharia ajabu, zaka hutosha mahala pale izolewapo. Zaka za Unguja hutosha watu Unguja kabisa zikitolewa sawa sawa. Na zaka za mashamba pia zikitolewa kwa Tumbatu, kama Kizimkazi, wakatoa sasa huwatosha, lakini hazitolewi zaka. Na zaka hatari yake, ukitotoa zaka Mwenyezi Mungu huchukua kinguvu zaka. Umekataa kutoa ng'ombe mmoja, Mungu atachukua ng'ombe 10 kwa karibu, na madhambi unayo. Sio kwa Mungu alichukua ng'ombe 10 wamekufa au wamepata ajali, useme madhambi yameondoka, ng'ombe 10 yamekwenda na madhambi yako. Ndio hasinu amwalakum bizaka, yahifadhini mali yenu, yatieni katika insurance mali yenu kwa kuyatolea zaka. Wadau mardhakum bisadaqa, wagonjwa wenu wafanyeni dawa kwa sadaka. Ukitaka mgonjwa apone haraka, mfanyeni sadaka. Waruddu alqadaa bidua, na kadha kitakayerejea someni dua, huondosha jambo lolote litakalokuja. Ukilitanguliza dua haliji tena, kushikana koo. Waina dua wal balaya la talijani, kushikana koo. Mimi nitakushuka usishuke, nitakushuka mpaka ukifa, nenda wapi yule mtu hayuko tena. Lakini zaka zitolewe. Wama halaka malu fi barrin wala bahrin illa bimani zaka, mali ya ngamia yote kusikia yalikuwa hayatolewi zaka. Sasa kuna hii ni fai na ghanima. Ghanima ni ipatikanao ndani ya ushindi, fai ni ipatikanayo bila vita. Tumekwenda sisi tuwataka maadui zetu, maadui zetu wametukimbia, wameondoka wote, hatukupigana nao, hakutoka upanga, yale mali yao yaitwa fai. Yale yana sharia zake, ndio hizi tumeelezwa hapa. Tumeelezwa namna ya kugawanya fai. Ma afa Allahu, chochote ambacho kama Mwenyezi Mungu amekijalia ni fai, ala rasuli, juu ya mtume wake, min ahli qura, kutoka na watu wa vitongojini. Ameingia katika kitongoji ameshinda, na mtume kakipata kitongoji kama kile, na mtume alipata vitongoji vingi, kama kitongoji kiitwacho Safra, kuna kitongoji cha Wadi al-Qura, kuna Yamba, wale walikimbia wote. Sasa mali yao yaitwa fei. Wenyewe ni nani? Falillahi, ni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapewi, Mwenyezi Mungu ni heshima. Ile kwamba Mwenyezi Mungu siku utampelekea Mwenyezi Mungu mali yote ndio Mwenyezi Mungu, ya inda fei ya inda dukani kwako, yote ndio Mwenyezi Mungu. Mungu amekuazima tu, mimajalakum mustakhlafina fihi, hilo duka lako umeazimwa tu na Mungu, si lako. Kesho inaweza kuwa si lako tena kabisa. Sasa Mungu amekuazima na mfurahishe Mungu ili aendelee kukuazima lile duka. Sasa falillahi, kwanza utampa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe atafanya anavyotaka. Mwenyezi Mungu pamoja na mtume pamoja, wali rasuli.
Sehemu maalum hutengwa, hii ni ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Kwa ufupi, alfai hupigwa khumsi tano, khumsi moja ndio ikatolewa hivi kama ghanima, akapewa Mwenyezi Mungu na Mtume. Sehemu ya Mtume hutumika kazi zake Mtume zile alikuwa nazo, kuangalia shughuli zake, kuangalia haja zake, hata kama amekufa yale mambo alikiyafanya Mtume, kukirimu wageni, kupokea kudhiafa, kupokea wafada, mali ya Mtume hutumia na hiyo. Walidhil qurba, na wale wenye kizazi na yeye Mtume karibu, wale wenye kizazi karibu ni daraja tatu. Kuna kizazi cha fiki ni Banu Hashim na Banu Muttalib. Hawa ndio nahnu wa Banu Muttalib ka shay'in wahid fi jahiliyyah wal Islam. Sisi na Banu Muttalib ni kitu kimoja katika jahilia na Uislamu. Banu Muttalib na wale wengineo ni ndugu wote, lakini wale wengine walikwepa Mtume wakiingia upande wa, lakini Banu Muttalib wote hawakumtupa Mtume mahala pote waliko. Muttalib ni ami yake Abdul Muttalib, ndugu yake Hashim, na ndio Abdul Muttalib. Sababu ya kuitwa Abdul Muttalib ni huyu ami yake ndio alisababisha. Hashim alizaa mtoto Madina, habari ikaja kwa ule mtoto hakuna mwenye kumtizama Madina. Muttalib akasikitika sana kwa mtoto ndugu yangu hakuna mwenye kumtizama, na mama yake hataki kumtoa. Akaenda akafanya mpango yeye mpaka mama akakubali kumtoa. Alipomtoa Hashim aliondoka, Muttalib aliondoka naye haraka huyu mtoto, ili mama asije karudi amtaka mtoto wake. Akaja naye Maka. Alipoingia ameingia mchafu mchafu, nguo zile mararu mararu, si nguo mzuri. Sasa akaona aibu kusema ni mtoto wangu. Akaulizwa nani? Kaambia Abdi, ni mtume wangu. Pale pale kutoka jina Abdul Muttalib. Jina lake Shaibatul Hamdi. Na sababu kuitwa Shaibatul Hamdi, akizawa alizaa na unyele mweupe kichwani mwake mmoja tu, akaitwa Shaibatul Hamdi. Abdul Muttalib babake ni Hashim, lakini mlezi wake ni ami yake Al-Muttalib. Basi Muttalib na Hashim wale kina Naufali hawamo, wale wengine hawamo katika fikihi. Katika kila saba ni Bani Hashim, auladi Ali, auladi Aqili, auladi Jafar, auladi Abi Lahab hawamo katika Ali Nabii, japo Abi Lahab ni ammi Nabii kwa ijmai, lakini watoto wake walitoka wakahawaiti tena alu Nabii. Kisha kuna ahli albaiti, watu wa nyumbani. Kwa mafhumu ya hadithi iliyo sahihi ni yeye Mtume na watoto wake wawili ahli kisa. Ahli kisa ni Sayyidina Fatima na Sayyidina Ali, wamefunikwa kishamia. Wakaja Sayyidina Hasan na Sayyidina Hussein wakaingia wakaombewa dua mpaka Umu Salama akataka kuingia, Mtume akamwambia la, anti ala khairi, anti ala khairi, ngojea, wewe ni mtu mwema, wewe ni mke wangu. Na hii ndio tafsiri sahihi ya hadithi hii. Wale wakamwambia basi wake ali nabii ni wake zake, mbona Mtume alimtoa mke wake hasa? Sasa Mtume alikuwa hakuielewa hii hadithi, ali nabii ni wake zake. Kwa sababu siyaki ya maneno imekuja kwa nabii. Naam, imekuja kwa sababu wake za Mtume naye wapate heshima, ndio ikaja siyaki ndani ya nisa an-nabii, lastunna ka ahadi minan nisa'i, enyi wake za Mtume hamkuwa kabisa ni kama wanawake yote. Mke wa Mtume hafanani na mwanamke yote, hata ndugu yake baba na mama. Mke wa Mtume hafanani na mtu. Leo jamaa kwa, lakini Mtume mwenyewe ni kama sisi, wake zake ni bora kuliko wake zote, lakini mwenyewe maskini ameshuka ni kama sisi tu. Akili ya gani? Chuki gani? Wake zake si kama mke yote, yeye mwenyewe uko pale pale hapande. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, pia hajapanda. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, pia hajapanda. Ukali kama wewe muuzaji samaki. Ugonjwa mkubwa sana. Mtume hapana, namna ambiwao ana sayyidu waladi Adam, uko uko uko, lakini kama wewe sayyidi ya nani? Nyumbani kwako usikilizwe, Nyumbani kwako wake zako hakusikilizi. Na Mtume ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, Adam wa man dunahu tahta liwai wala fakhr, Adamu na mwingine uko chini ya bendera yangu, si fakhr. Yosema ni kama sisi. Hii ni ugonjwa umeletwa kuvunja heshima Mtume. Mtume kwa binadamu amezaa na baba na mama na ameishi kama binadamu, lakini huo binadamu wake si kama wetu. Haonekani kivuli akitembea, mwili wake una nguvu, haja zake ni tahara, jasho lake ni zaidi ya harufu ya miski. Angalia jasho lako wewe, filana yako mwenyewe kwa hisani yako inuse, utatapika. Ivue filana yako mwenyewe kisha inuse, utatapika, licha ya filana mtu mwingine. Jasho la Mtume watu watukua, watalika vichupa, weka siku ya harusi, ndio mafuta mazuri ya harusi. Basi usijitendekezeni. Basi hao ndio ali nabii, na tumeambia tuwapende. Inni dhahibun ila rabbi wa inni tarikum fikum thaqalaini kitab Allahi wa itrati ahli baiti. Hadithi iliyo sahihi katika Muslim na Imam Ahmad na Sunani ni hii, itrati ahli baiti. Kisha tukaambiwa udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti. Sasa jamaa alipoona hawa kijua watajibanua sana, watajifanya mabora, tusahihishe hadithi sahihi, kitabu Allah wa sunnati. Ile wa sunnati ni Imam Malik imepokea balagha, alosahihisha ni hakim hakukubaliwa, ni hadithi ndogo kabisa, wa itrati ndio kubwa kabisa, lakini tuibakishe. Lakini tukiibakisha tutafedheka, tuongeze sahbi wa alihi wa sahbi namna yote. Mtume mwenyewe mbona kusema wa sahbi? Mtume alikuwa hajui kuona masahaba. Sisi tunasema ni heshima, lakini ali nabii wana daraja kubwa sana. Ulama wametunga vitabu vya kuonyesha fadhila ahli baiti. Yatosha tu Ibn Taymiyyah kusema inna li ali Muhammadin maziyatan la yushrikuhum fiha ahadun ghayrahum, jamaa za Mtume wana upambanufu maalumu, mwingine yoyote haupati kama huo. Ibn Taymiyyah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema la yabghuduna ahadan ahadun la yabghuduna ahla albayt ahadun illa kabahu Allahu fi an-nar, ukiwachukia ahli baiti utatiwa motoni. Akasema leo ukasali baina rukni na makamu kwa mguu mmoja miaka, lakini ndani ya moyo wako umechukia ahli baiti, huingii peponi. Ile ni khasaisi, lakini tawapenda wote, sikwambia wapende wote, wapende wale ambao kwamba wakubalika kwa ni ahli baiti. Bwana yeye mwenyewe ahli baiti ajue mimi nyumbani kwa Mtume nikifanya zuri najijenga, nikifanya baya namtukana Mtume. Ike yeye uko tayari kumtukana Mtume, wewe ukimdharau si ametaka mwenyewe. Ahlul Bait wako daraja tatu. Kuna sabiq alotangulia, humwezi. Ahlul Bait akiamua kutumikia dini humwezi kabisa, hata ukafanya vipi, na tumeona wengi sana. Kuna muktasid, huwezi kumsifu, huwezi kumtusi. Ukimsifu utaona mabaya yake, ukiona mabaya utaona mema yake, umeshangaa. Kuna dhalimu nafsi mbaya, lakini dhalimu nafsi haongozi ubaya, umo ndani ubaya kamil kama watu, lakini mkubwa wao si yeye. Katika mema mkubwa huwa ni yeye. Kwa sababu hiyo upende Ahlul Bait. Ule mmoja alimwona Mtume katika usingizi, akataka kumpa mkono. Mtume akamwambia usinipe mkono. Ya Rasulullah, imekufanya nini? Kaambia umemdharau mtoto wangu wewe. Kaambia lakini ni asi yule mtoto. Akaambia lakini si mtoto wangu. Wewe si fakihi. Mtu amekufa bwana mtoto mmoja asi, mmoja tai, watarithi vipi hadi bibi? Ule asi tapata ngapi na ule tai kama tapata nusu kwa nusu. Kama masala kwa ni asi na tai si kazi yako, lakini mirathi kabisa. Basi kwa sababu hiyo ali nabii wako, lakini wasijione, waheshimu. Wao ndio inamiko zaidi, wao ndio wenye kutunga zaidi. Wao hupewa fai na ghanima, hawapewi zaka. Na leo kwamba lakini hupewa sasa, hakuna hiyo fai na ghanima, haikusemwa. Imesema katika ghanima na fai kiko cha kuwatosha, haikwambia kima hakuna wapewe huku. Ibara ni mbalimbali. Mtume alisema katika khumsi iko cha kuwatosha, hakusema khumsi kikosekana wachukue huku.
Mtume anasema innama hiya ausaqu nnas, ni uchafu wa watu, ni uchafu wa watu. Ahlul Bait akiwa apenda kula zaka, maisha yake huwa maskini, nawe peleleza, hatajiriki kabisa. Wewe angalia kila apenda kula zaka utamwona maskini. Ahlul Bait kama hali zaka utamwona Mungu humpa min haithu la yahtasibu. Wapeleleza hapa kwenu, usiangalie mbali. Waliozunguka kutafuta zaka siku zote maskini, wale wasiotafuta Mungu hatengenezea mambo yao wakatosha. Na wewe kwa nini kwa lazima umpe zaka? Kwani huwezi kutoa sehemu maalum ukampa naye? Mpaka ile ile zaka, maana usiumie wewe, utoe upande mmoja tu. Ile zaka yako ujenge nyumba, zaka yako ape Ahlul Bait, zaka yako ape maskini, mali mengine yabakie. Sampuli mpya ya ubakhili hiyo. Chota sehemu maalumu wape, usiwape wote, wape wale wenye shida. Na hakuna jambo kubwa kama kumpa Ahlul Bait. Ukimpa Ahlul Bait kitu kwa ajili ya Mtume, basi mwenye kulipa ni yeye Mtume hasa. Atakuita mbele ya watu, wewe umenichungia watu wangu na mimi leo nakupa daraja zaidi kuliko ulionayo kwa sababu ya hiyo. Wala mtu asitole tawili kwa Ahlul Bait ula zaka, wengine kwamba sijui nini nini, wako ulama wamesema, lakini ni ukorofi. Inma hiya ausaqu nnas. Mtume alimkataa Sayyidina Hasan kula tende tu, tende tu, kaka irmi biha to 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 to, tende haidhuru chochote. Kamba inna la nakulu sadaqa, si hatuli sadaka. Sayyidina Hasan mtoto mdogo kula tende haishibishi ile chochote. Mtume akawa mkali. Kisha tunaambia katika ghanima hii kwa kuwatosha ghanima hakuna wale zaka. Wewe kula, si hatuli, lakini waliyatama na mayatima. Yatima nani? Ni alofiliwa na babake, sio alofiliwa na mzee wake kama wengine. Baba na hajabalighi. Sharti ya yatima mbili, afiliwe na babake na hajabalighi. Akibalighi imekwisha jina la yatima kuondoka. Babake yuko hai si yatima, hata mamake kama amekufa haitwi yatima. Yatima hufa sampuli mbili, hufa hana chochote, lazima atizamwe. Hufa una mali, lazima mali yake ihifadhiwe, na lazima tena usiache mali ya matima. Itajiru fi amwali liyatama likay la taakulahu zaka. Mali ya mayatima fanyeni biashara, yasije kaliwa na zaka. Mayatima mali yake yabarikishe, sio ameata milioni 1 tangu hiyo umri wake mwaka mmoja mpaka miaka 15 kwa ile milioni 1. La, fanya bidii milioni 1 akibaliki kumpe milioni 10 bwana. Haya katika mali waliotoa na mzee ilikuwa ni moja, tumeyafanyia biashara. Tena ufanye biashara usitoe udhuru kwa tumepata hasara, ila ajali ambayo kwamba haikimbiliki. Lakini tumepeleka mahali kadhaa tukapata hasara, hukubaliwi kabisa. Wabtalu yatama, kisha muwajaribu mayatima. Fa in anastum minhum rushdan, mkiona sasa hawa wamekuwa na utu uzima na ubinadamu, fadfa'u ilayhim amwalahum, wapeni wenyewe mali yao. Fanya ibtilai kwanza, mpe kazi ule ule yatima, hebu jaribu nenda sokoni pale kanunue kadhaa, hebu jaribu kuuza hapa, hebu fanya hivyo. Ukimwona rushda, basi bana wewe sasa tayari bwana, mwende kwa kadhi au mwanangozi, bana huyu ni yatima, ameata mablagh kama hini, leo namkabidhisha mali yake yote. Na wewe mwenye kutumikia mayatima yatangamanishe na mali yako. Wasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair, ukiweza kuyafanyia mbali ni bora. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, mkitangamana nao pia ndugu zenu, mule nao mwatizamia pesa zao. Wa man kana ghaniyan falyastafi, ukiwa wewe una chako cha yatima usikiguse. Wa man kana ma faqiran falyakul bil ma'ruf, ale kwa njia zile zifazo kuliwa. Ufanye biashara utukue ujira wako kama ujira, sio mali ya mtoto wa ndugu yangu, mali ya mjukuu wangu wewe yala. Fanya falyakul bil ma'rufi, ule kwa namna ambayo kwamba ni hisabu. Kwa sababu nikisimamia nyumba ya kujenga mimi huchukua shilingi kadhaa. Sasa nasimamia nyumba ya yatima nitachukua kile kile. Nikifanya biashara mimi nitapata sehemu kadhaa. Sasa nafanya biashara nitachukua sehemu ile ile.
Sio kama uyapambania mali ya mayatima uwe uyale, akiinuka kuna kitu, bahati yako mbaya, kweli ziko pesa za babako, lakini bana kumetokea mambo, kumetokea matatizo. Innal ladhina yakuluna amwala yatama dhulman innama yakuluna fi butuni nara, wale wenye kula mali yatima kwa dhulma wanakula matumboni moto. Na yatima atakaheshimiwe. Ahabul buyuti ila Allah ta'ala baitun fihi yatimun mukram, nyumba bora kwa Mwenyezi Mungu ni nyumba yenye yatima kumtukuza. Mukram si kumweka yatima afanye atakalo, avunje, awe muhuni, alale saa atakao. Hapana. Mukram ni kumfanya kama mtoto wako. Ukiwachapa wachape wote, ukiwafunga wafunge wote, ukiwanyima chakula wanyime wote. Sio maanake umuozeshe au Kiswahili cha kwetu umziishe, umfanye mezia ule yatima. Hapana, mfanye kama mtoto wako. Akifanya kosa kama lile utamfanya nini? Ule uliomzaa, na yeye mfanye vile vile. Sio maana yake umweke hafai kupigwa. Mwateni ni yatima, mwateni ni yatima, ndio umemharibu wewe. Na utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu, kwani kumwata akaharibika? Akibalighi basi, kama nilivyozungumza siku moja, alikuja Mbrui bwana mmoja fuate na watoto mmoja ameweka nyumba kubwa tena, Sharifu, nimekuja kuna mayatima wangu hawa nitakawasaidie, sijui ufanya nini. Kama baba yao kwa wapi? Baba yao mimi. Kwanza miaka 17, kisha baba yao ni yeye, yatima wangu nitakawasaidie, sijui kitu gani. Na leo hivi zama mayatima hazitolewi kwa njia ya kiyatima. Utaona ndani yake kuna miaka 17, 15 hupewa ukitazama. Si mayatima leo. Mayatima ni duni ya bulughi kwa njia za sharia tatu zile. Kama hajabalighi ndio, akibalighi si yatima tena. Basi katika fei na ghanima yatima hupewa. Wal masakin, kisha hupewa na maskini. Maskini ni kule ambaye hatosheki na kile kitakacho. Akikaribia kutosheka aitwa maskini. Kama hafiki hata nusu kutosheka aitwa fukara kwa madhhabi ya Shafi. Madhhabi ya Abi Hanifa kinyume. Fukara hali yake mzuri zaidi uko miskini. Kwetu maskini hali yake mzuri kwa fukara. Mathalan matumizi hapa tunataka shilingi ngapi kwa siku? Tujalie tutaka shilingi 2000. Kujalia hazitoshi, lakini yeye hapata 2000, hupata 1500, huyo huitwa maskini. Akipata 1000 tu huitwa fukara. Akipata 1500 katika matumizi aitwa maskini. Akipata 1000 anaitwa fukara. Hupewa kwa jina la umaskini. Na maskini inatokana katika sukuni, maana mtu ametulia, hana haraka, na ni sifa kubwa umaskini. Mtume akisema Allahumma ahyini miskina wa amitni miskinan wa hashurni fi zumratil masakin. Mtume akitamani aishi hali ya kimaskini. Wa pili ni fukara. Fukara naye pia hupewa, na ukiweza kuwaondoshea umaskini na ufukara ni bora zaidi, katika mali ya ghanima na mali ya fei na katika zaka. Wa ibn sabili pia naye katika fei hupo ibn sabili, mwana njia, mtoto anayepita, mtu anayepita amekuja zake Unguja na safari zake ameharibikiwa. Hata kwao kama una mali mengi hapa atapewa. Sio wale watokao hasa kwenda kutafuta zaka, funga safari hasa. Tunaona kule kwetu watu watoka wenda Nairobi, wenda Kisumu, wenda Nakuru, wenda Garissa, nini watafuta zaka ibn sabili. Nauli zote hizo ni wewe maskini. Hizo nauli uliyokwendea huko, utoke Dar es Salaam uende Dodoma, uende Mwanza, uende Kigoma, uende Mtwara, atiwe maskini utafuta zaka. Hizo pesa ukijumlisha utafunga biashara. Sio Ibn Sabili ni alomalizikiwa, ima hana kabisa au kwao unazo lakini hana mna kuzipata, atapewa kiasi cha kumtosha asimalizikiwe. Atapewa nauli yake, atapewa kama gharama ya hoteli kushukia, atapewa chakula chake, basi. Akizimaliza hakuondoka, basi bahati yako mbaya. So ndikastezesha zile zilikuisha, mwambie basi na wewe umekwisha, hakuna taabu. Ibn Sabili ni ule ambaye kwamba yeye ameharibikiwa, sio alokusudia. Hawa ndio wapo fai. Kama wako watu kama hawa kwa fai. Na fai hugawanywa kwa kadiri ya haja, haigawanyi kwa sawa sawa. Huu utakuwa kingi, huu utakuwa kidogo, huu utapewa, huu atanyimwa. Mara ya kwanza Mtume alipata fai aliwapa muhajirina tu, Ansari hakuwapa. Wenye kusema akasema, muona Mtume amewapa jamaa zake, si imetuacha. Mtume akapa, mimi nimewapa haja jamaa zangu watoke majumbani kwenu wajitegemee wenyewe, nimewapa ili watoke, sababu muhajirina walikiketi kwa Ansari. Sasa nikiapa watatoka, watajitenga. Lakini wale maansari makabaila wale wenye murua walifurahi sana, isoko watano tu walikuwa nao maskini, hawezi kumwangalia mtu. Abu Dujana, Salim bin Hunayfi, Harith bin Simma, hao walipewa nao mwanzo. Kwa sababu hiyo ni mali yagawanywa kwa usawa wa haja, si usawa wa kisawasawa. Kuna mmoja 10,000, kuna mmoja 5,000. Huyu tukimpa ngapi atastirika, huyu tukimpa ngapi atastirika, huyu nyumba yake ni kubwa, huyu nyumba yake ni ndogo. Huyu. Kwa nini kufanya na hiyo? Kaila yakuna, isipate kuwa hiyo fei dulatan, yenye kuchezewa, yenye kupeana pasi baina al-aghniyai minkum, baina matajiri. Jamaa hupiga matajiri tu kama ulimwengu wa sasa, mali ya Waislamu yote ni mali ya matajiri, maskini wako pale pale. Huja mali mengi, mapesa waganyeni Waislamu, utafuta Muislamu aliogawanyiwa nani? Nguo waganyeni Waislamu, utafuta Muislamu aliogawanyiwa nani? Fanyeni hili kwa Waislamu, watu enda kutafuta hasa wakapata mamilioni, hawampi mtu hata mmoja. Ule kwetu mmoja amepata milioni 5 mwezi uliopita za maskini na waliosilimu karibu, hakupewa hata mtu mmoja. Milioni 5 ya Kenya awape mayatima na waliosilimu karibu. Basi nga sikuwa hapa kidogo, sikuuma na kuvuvia, haya mhuma tu moja kwa moja. Na hii ndio mushkili. Pesa ziko nyingi sana na watu wataka sana kusaidia, lakini uaminifu umekosekana kabisa. Na kule ule ambao kama ndio awe mwaminifu ndio haini mkubwa. Ule tumtarajia huyu atakuwa ndio mwaminifu, basi ndio papa mkubwa, ndio amali zao. Hakuna tena uaminifu kabisa. Na wale wenye kutoa nao hawana akili. Atakwenda mtu atalia, atatoa khutba, atapewa mamilioni, kasaidie kwenu. Nani ule umempa kwa njia gani? Ilikuwaje ukampa? Apewe tu basi. Hapana bwana, si hivyo hivyo bwana. Msomee ule mtu, pasomee pale mahala, mjue kule kwao ni nani na watu wenyewe wamweka daraja gani. Sio mtu milioni, mtu ambaye kwamba 10,000 hazioni, leo mpe milioni 100 mbeza kaganyie watu. Mkweli tumganyana 10,000 hajaziona kwa sababu matatizo. Wazungu tushinda, wakenda watu wao watakujengea nyumba zao, hapewi ule uliokwenda, huletwa mzungu akapasomea pale mahali, pataka kweli nyumba yataka namna gani, yataka namna gani, akasomea pengine mwaka mmoja miwili, akapeleka ripoti yake. Akaletwa mzungu mwingine akahakikisha ni kweli, akaja watatu ndio akajenga. Sisi kwetu tampa, chukua hizo pesa, afanye nini? Mtu hajaona pesa maisha yake, mwacha afanye atakalo. Kisha watu wameharibika, alioharibu ni nani? Ni wewe. Basi isiwe ni dulata baina al-aghniyai minkum. Na katika msiba mkubwa ulikuweko, sisi Ahli Sunna wal Jamaa mambo ya kusaidia tumeondosha. Dr. Mustafa Hassan al-Badawi alikuwa kwa Jidda ama Madina, amesema ajabu, mashia wote serikali yao ni moja tu, mawahabi wote serikali yao ni moja, lakini wote wanastarehe dunia mzima. Ahli Sunna serikali zao ni 66 na wote wana shida. Sisi Ahli Sunna tuna serikali 66 na sote tuna shida. Wale serikali moja moja tu na wote wana raha. Takuuliza tu kama Kimisri, alghalat fieni, kosa liko wapi?
Hatuaminiani, hatufanyi, hatusaidiani. Wama atakum rasul, na chochote alichowapa mtume fakhudhuhu, kitwaeni. Sio alioamrisha mtume. Watu wengine fanya ndio aya kubwa hii. Mtume atakum, katika masala ya kupewa, aliowapa mtume kitukueni, sio alioamrisha mtume mfuate. Kisha mtume mwenyewe aliitumia aya hii, akana ma amartukum bihi min shay'in fatu minhu mastata'tum, ikiwa kitu mmeamrisha fanyeni mweza. Aya hii imetumia kwa hadithi ya mtume ndani ya Sahihi Muslim, lakini sio ma atakum rasul alioamrisha mtume kama leo wajanja wakitaka kupika mambo. Ataku hata sikuamrisha, nikupa, nikumpa mtu ndio ambaye ata. Na Qur'ani inapenda sana kutumia kilima cha ata kuliko cha a'ta. Tofauti nini? Namna ukisoma ata maana yake chochote, a'ta kuna kidogo nitatoa, ile a'ta nitatoa, lakini ata hutoka wenyewe. Ndio wa ata zakata wa atu zakata, hakuna wa a'ta, hakuna na Qur'ani. Qur'ani kwa a'ti kulli dhi haqqin haqqahu, a'ti fama man a'ta wattaqa, maana kujikalifishe. Basi chochote la kwa mtume fakhudhuhu, kipokeni. Wa ma nahakum anhu fantahu, alichokataza nacho komekeni. Chochote aliowakataza nacho hata kuwapa. Usiombe mbona mimi sikupewa, mimi kwani sikupewa, mbona amepewa fulani. Mtume una khiari ya kumwangalia. Wanafiki mtume kigawanya bihadhi qismatu ma urida biha wajhullah, kigawanya hiki hakupendelea Mwenyezi Mungu, amegawanya kwa hawa yake. Ule mmoja alimkabili mbele za watu kama idili ya Muhammad, gawanya sawa sawa ya Muhammad. Mtume kama faman yadil, ni nani atakugawanya sawa sawa? Idha lam yadilillahu wa rasuluhu, kwa Mungu na mtume hajui usawa. Huyu mtu mtume akasema huyu na kizazi chake kutatoka watu wataiharibu dini na watashopoka katika dini kama namna mshale unavyoshopoka katika uta wake, na mtadharau swala zao, swala zenu kwenye swala zao, mtadharau Qur'ani yenu kwenye Qur'ani yao. Alhamdulillah, wako wakisoma Qur'ani mashallah, wakiswali tuona ni mashekhe wakubwa kabisa, kuswali wakaswali wakaswali, utadharau swala zetu zile, lakini yamrukuna na dini kama yamriku sahamu min arramia, kama shipoko chembe katika matili wao. Simahum atahliq, alama yao kuwalazimisha watu wanyoe kichwa, na mwanzo nikilazimisha wote mawahabi wanyoe kichwa, ni katika alama aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Hapa kuna kuamrishwa na kukataza. Basi la tatu kama tunazungumza ni kunyamazwa. Lilonyamazwa halimo katika sharia, latiwa katika mezani, limefanana na liloamrishwa, latengeneza dini tulifanyeni, la haribu dini tuliache. Hakuna kwa lilonyamazwa halifai. Kaida hii hakuna kabisa. Wama sakattu anhu fahuwa afu, lilonyamaza nimewasamehe, tumesamehewa lilonyamaza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wasakata an ashya, Mwenyezi Mungu alisawa na zitu rahmatan bikum, kwa ajili ya kuwasikitikia, fala tabhathu anha, msitafuteni tena. Mtume amenyamaza mambo kadha kadha, hakutuzuilia kusikitikia. Wewe ukiwa ni mkali zaidi kuliko mtume, bahati yako. Sio mtume kwa mkali ukataza mambo sio kwako. Msileteni dua baada ya sala. Mtume hakusikia hata siku moja dua baada ya sala alikataza. Msomeni maulidi, si tusoma maulidi tufanya bid'a, twasoma maulidi. Na wewe wakataza maulidi ufanya bid'a, mtume hakukataza. Mtume alikuwa hajui kama kuna maulidi, hafai kuwa ni mtume. Maulidi yataenea dunia mzima, mtume alikuwa hana habari kwa kutokuja kitu kama hiki. Afadhali apokonywe utume, haumfai. Hakujua kutakuja jambo kama hili litaenea, litatia fujo katika Uislamu. Asiweke ishara hata kidogo. Ametueleza madajali, ametueleza mafitna, hakuweza kuteleza jambo hili na litaharibu, litie fujo. Hafai utume huyo. Mtume afai ule ajua kazi yake itakwenda vipi mpaka mwisho, kwa sababu tusibabaishane akili. Laangalie la dhuru la nufaisha, la nufaisha tuendelee, la dhuru tuliache. Lakini mtume alikuwa hataki bid'a, hataki kuharibiwa dini, bid'atan dhalala. Ama bid'a yenyewe Kama alivyozungumza Ustadh Said Hassan Badawi, kufa mtume mpaka kuzikwa kumefanya bidaa ngapi? Ile kufa mtume mpaka kuzikwa masahaba wamefanya bidaa ngapi? Kwanza mkaenda kusanyikana Saqifatu Bani Saida, aliwaambia mtume. Kisha baada yake umeweka mtume siku tatu nyumbani, mwenyewe aliwaambia lekeni siku tatu. Kisha wameshindana azikwe wapi, azikwe wapi, azikwe wapi, mpaka toka Sayyidina Abubakar. Kisha imeshindana kaburi yake ifukuliwe ya lahdi au ya shiki, ya ubavuni au ya katikati, wakashindana. Kisha aswaliwe vipi, tuswale jamaa yote, masahaba akashindana. Kisha mwenye kumzika ni nani? Hawajamzika hao masahaba, hawajamzika mtume, bida kadha kadha amefanya. Je, kullu zote dhalala hizo? Walikuwa kutafuta maslaha, kutafuta mambo mazuri. Bida ni ile iliyojulikana kama alivyosema Ibn Taymiyyah, ma urifa mukhalafatuha lilkitabi wa sunna, mpaka ijulikane imekhalifu kitabu na sunna ndio itaitwa bida. Ikhalifu sio maurifa ziyadatuha, mukhalafatuha lilkitabi wa sunna, kwa sababu ya makelele ya bida haiyaeleweka hii bida ni kitu gani. Na hawa watu ambao hawataki bida wana bida ngapi zifanyazo? Nenda kule Maka, Madina, wana bida ngapi? Utaona Ramadhani kuna chetezo cha watu watano sita ufukizwa, Mtume alifanya lini? Utaona imamu hule tuna maaskari, imamu afuatana na maaskari mpaka mbele, asimame nyuma zake maaskari. Utaona maaskari hawaswali, watu swali tena mpaka wakati utoke siku ngapi, manake watafanya kama katika salatul khof, hawaswali kabisa. Si bida. Utaona watu hupigwa katika Hujjatu Sharifa na katika Hajar al-Aswad, nani aliyeambiwa kupigwa? Utaona katika swala mpaka leo kuna mubalighi, Rabbana walakal hamd, aliweka nani? Wanazo ukwambia, lakini zafaa ni nzuri kwa sababu ataka wao. Kuna musabaqatul Qur'ani lini walifanywa kwa Sayyidina Abubakar au kwa Sayyidina Umar, ukaitwa watoto kashanisha Qur'ani akapewa zawadi. Ulifanywa lini musabaqatul Qur'ani? Walitakalo liko njia kufaa, wasolitaka halifai hata kama lina njia. Sio lugha yangu, walitakalo liko njia ya kufaa, wasolitaka hawalitaki hata wala hakuna njia, hata kama lina njia haikubali njia yake, hata kama lina njia hawalikubali. Basi wattaqullah, kitu kubwa mcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kutesa. Hapa tutakoma inshallah taala. Kesho kwa kufunga darasa yetu tutaeleza muhajiruna, tutaeleza ansari, tutaeleza walladhina tabaahum biihsani ni kina nani. Kisha wewe ujiangalie ni nani katika hawa. Ikiwa umekosa ngao walladhi ungia katika walladhina jao min ba'dihim, waliokuja baada yao wakahuombea dua, lakini waliokuja baada yao wakahuwatusi na kuwashambulia. Qur'ani inakwambia sema rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wewe huwatukana. Kisha ufuata Qur'ani vipi? Kesho inshallah taala tutaeleza haya, na Mungu atujalie tuelewe haya, na ulimwengu wetu wa Kiislamu Mwenyezi Mungu ajalie uamke, na sisi watu wa tarika Mungu atujalie tuamke. Sisi tuna ugonjwa mkubwa sana, hatuhudhurii mambo yetu, hatuhudhurishi, hatuhudhurii, hatuhudhurishi. Pakitakikana chochote cha kutolewa, wa kwanza wabakhili sisi. Kukiwa na jambo lolote, wa kwanza tusihudhuria sisi, wengine hudhurisha mali kweli kweli. Utaona wamejazana mahala, kumbe kidogo ni wale tu. Sisi tumejazana mijini, hatuendi katika mambo. Ila ukijua kuna makulati hapo, kuna pilau, kuna biriani, bwana yule hakunialika, labda hakuniona tu, lakini kaida yake haniachi mimi. Utafuta sababu ukenda. Imekuwa siku hizi hapa kumekuwa ni aibu. Ukifanya chakula wewe umealika tu, utapata watu 200. Wamekuja tu tena mtu na kanzu yake na heshima yake. Umekuja kufanya nini? Labda umesahau wewe. Nimekuacha kasidi, sikusahau. Sikutaki uje katika karamu yangu.
Imam Haddad akasema ukiwa mahala watu wanakula utaingia ni mwivi, na ukitoka utatoka ni mwenye kushambuliwa, utapata madhambi mpaka mwenyewe akuruhusu. Au ungie katika wale watu katika aya, nyumba za baba zenu, za mama zenu, za mami, zile zilizotoka ndani ya Qur'ani, hiyo ni nyumba moja katika zile. Lakini watu wenyewe fanya karamu, uende Mtume amealikwa watu watano, muda mwana wa sita amejiingiza. Mtume afika mlangoni, alisimama akamwita mwenye nyumba, inna hadha tabiana, huyu ametufuata tusikumchukua. Yule bwana kama mpe ruhusa aje, na wewe fanya hivyo hivyo. Bwana, watu wangu ni hawa hawa watatu wametufuata tu. Ni sunna hasa, ukitaka sunna niyo. Hawa watatu wametufuata tu, wangu ni hawa. Na watu tena mahodari bwana, kwenda kuvamia mpaka imekuwa karamu haziwi tena. Ukialika jambo la kheri, umealika maulidi, umealika huja mwisho. Maulidi yao ni yale ya pili, yale maulidi baada ya maulidi ndio watakawa. To wamekuja mwisho. Kwa sababu nini? Yale yote wana haja na wataka yale maulidi baada ya maulidi. Tumezidi hasa, tumekuwa mujtamai hauna raha tena, hakuna kualikana. Mpaka kama wale jua ule Ashabi Amiru Tufelina mepita mahala watu wala mahala peke yao, amekwenda kujiingiza. Eh bwana, mbona umejiingiza? Kama sikizeni bwana, nyinyi mkitatuita na sisi tukijitolea kuja wenyewe, ukarimu utaondoka. Nyinyi hamutuiti na sisi hatujitolei tukaja, sisi tutaka ubakie ule ukarimu tu. Basi Mungu atutengenezee inshallah. Kesho inshallah tutaonana, tuombeane dua, Mungu atupe afya inshallah.